Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Guys, video zetu za leo manake ni kadhaa like tatu hivi, ni ya breakfast ama ni za breakfast aina tatu. Kwa hivyo unaweza kupata idea ya moja ama nyingine hapo. Chukua mayai yako, weza kuweka mawili, matatu mpaka manne. Kata kitunguu maji chako kama ninavyokata, kata nusu tomato yako. Ukipenda kuweka tomato nyingi unaweza kuongeza, pia kitunguu ukipenda kiwe kingi unaongeza. Unaweza kuweka pia na pilipili mbichi, alafu unaweza kuweka na chumvi kiasi kiasi sana. Usiweke nyingi manake mayai yana usiri, ukiweka chumvi nyingi sana utashindwa kuyala. Pia unaweza kuweka black pepper kama uko nayo, pilipili manga hiyo. Lakini kama hauna sio lazima, weka mafuta yako. Yakishapata, mimina mchanganyiko wako ambao umeupiga vizuri kama huo wangu hapo. Yaani hizi zote ambazo nimezifanya leo ni za haraka haraka, yani haupotezi hata dakika 10, hazifiki kabisa, utakuwa ushapata breakfast yako na mnakula. Na siri ya yai, kabla uligeuze hakikisha juu limekauka, manake kama juu halijakauka basi litakatika kati kwa kati, na kuna watu hawapendi sana yai lao likikatika. So siri ndiyo hiyo, hakuna siri nyingine. Wacha juu likauke vizuri, na hapo katikati hakikisha umepatawanya tawanya kama nilivyotawanya hapo mwanzo. Alafu sasa uache ikauke, ugeuze. Na kugeuza nitaonyesha vile nitakavyogeuza. Mimi nilitumia sahani yangu kubwa, niliweka juu alafu nikapindua. Kuwa makini sana wakati unapindua usichomeke. Na pia raha ya hizi breakfast, yani inafaa uzile zikiwa moto moto, so wakati unatayarisha make sure uko tayari kwa kula. Kama mnavyoona hapo kwenye picha yetu ya juu, nilikula na mkate ama kwa mkate na chai yangu ya maziwa. Yai letu ama kimanda chetu vile utakavyoita tu, halijapasuka mashallah, nzuri sana. Mimi nilikula kwa mkate, so unaweza kula kwa chapati ama kitu kingine chochote kile. Na pia recipe yetu ingine ni ya viazi karai. Viazi vyangu nilikuwa nishachemsha hapo kando. Chukua unga wako, unga unaweza kutumia kiwango unachopenda, weka rangi, weka na chumvi, hakikisha unakoroga na maji ya kiasi, usiwe mzito sana na usiwe mwepesi sana. Chukua kinu chako, weka pilipili mbichi, kitunguu maji na kitunguu saumu. Weka chumvi, ponda ponda hapo. Hakikisha kila kitu kinalainika ama kinavurunyika hivyo, maanake zikiwa nzima hazipendezi. Kwa juu wako ambao ushauvurunya vizuri, najua best yangu atacheka akiona hii video. Kwa juu wako ambao umeuvurunya vizuri, weka kando, mimina ule mchanganyiko ambao umeuponda kwenye kinu, weka na masala yako, mimi nimetumia hayo. Make sure unaonja chumvi kuhakikisha kuwa kama imekolea vizuri. Unaweza kuweka sukari kwa mbali kama unaona ina uchachu sana ama ukali sana. Na hii ndio paste yetu kama mnavyoona, tutaikatia kitunguu saumu. Ukikatia kitunguu saumu unapata ladha nzuri sana. Mimi viazi vyangu lazima niweke kitunguu saumu, yani unakula he he. Hebu try it kama haujawahi kujaribu. Kitunguu tu chambua alafu katakata. Karanga viazi vyako kama kawaida, geuza, vitakuwa tayari kwa kuliwa. Hii ni recipe yetu ya pili, viazi karai, na ni recipe za fasta fasta. Na recipe yetu ya tatu sasa ndio hii hapa. Mashallah, this was yani so quick. Chukua mayai mawili, unaweza kuzidisha vipimo kama unapenda. Chukua na hamira vijiko viwili pia kama uko sehemu ya baridi, lakini kama uko sehemu ya joto tumia kijiko kimoja cha chai peke yake, 1 teaspoon. Gonga gonga vizuri ama chapa chapa vizuri hapo. Ukitumia mchapo, kama hauna tumia uma tu wa kawaida. Nachukua kichujio, weka kikombe kimoja cha unga wa ngano. Kama hauna kichujio waweza tu kuangalia angalia, yani kufanya kama una feel unga wako, ukiona tembe tembe unazitoa, haina neno pia hivyo. Sasa tutaweka baking powder nusu kijiko cha chai. Baking powder nusu kijiko cha chai unaweka hapo. Kama hauna hivyo vitu vya kupima pia unaweza kukisia, weka tu kidogo, usiweke nyingi sana. Nachanganya vizuri kama ninavyochanganya, alafu tumia maziwa yako kwa kuchanganyia unga wako mpaka upate paste unayopenda, yani isiwe nyembamba sana na isiwe nzito sana. Inafaa iwe hivyo kama ilivyo hiyo hapo. Chukua pani yako non stick pan nzuri ndogo, maana ukitumia kubwa haipendezi, lakini pia ukitumia kubwa na mchanganyiko wako ukiwa mzito bado vile vile utapata same shape, same size, yani itakuwa size nzuri kama hiyo yangu. Finika mpaka ikauke juu, geuza, useme bismillah, maana saa zingine huwa hazitoki rangi moja, zinakuwa na rangi za kuchekesha hizi, lakini nilishukuru sana yangu kutokea hivyo. Na guys, Yani zilitoka kama 4 5 hivi, lakini zililiwa kuanzia mwanzo napika mpaka mwisho. So hizo ndo zilibakia. Tafadhali kama hauja subscribe na kuomba subscribe. Thank you so much. Bye bye.